Salamu alaikum tena. Ukiwa unasafiri hauruhusiwi kufunga. Hata ukisema kwamba mimi ni mtu ambaye niko na nguvu, nikienda safari naweza nikafunga na haina shida. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa wewe ni msafiri, unaambiwa saumu yako inatakiwa uipumzishe. Sasa lakini kama unaenda safari sehemu mbili ama kwa hali mbili, saumu yako inakuwa iko sawa. Ya kwanza ni gani? Ya kwanza ni kwamba unaenda sehemu ambayo huko ndio umezaliwa, huko ndio nyumbani. Mimi ni mtu wa Nairobi, natoka Mombasa naenda Nairobi, nakaa siku mbili, ndarudi tena Mombasa. Nairobi ni nyumbani, nikitoka nikikata siku mbili si, inahesabika nimeenda nyumbani, sijaenda safari. Hali nyingine ni kwamba mimi ni mtu wa nini wa Mombasa, lakini naenda Malindi. Malindi sio nyumbani kwangu, lakini naenda kukaa zaidi ya siku 10. Sehemu yoyote utaenda kukaa zaidi ya siku 10, unaambiwa kwamba huko tena hauhesabiki wewe nini ni msafiri. Huko ndio unaruhusiwa nini kufunga. Na ukikuwa hizo masharti mbili haziko na umesafiri, saumu yako inakuwa haikubaliki hata ukifunga, na baada ya Ramadhani lazima ulipe hizo siku ambazo ulikuwa uko nini katika safari. Ndio kiujumla ni mustahabu siku ambazo umepatwa na hali ambayo umeambiwa kwamba hauruhusiwi kufunga ufanye imsak. Imsak ni nini? Ni kwamba usile, usidhihirishe kwamba wewe hiyo siku umeruhusiwa kula. Kwa mfano akina mama katika hali zao wanaruhusiwa wasifunge, lakini wanaambiwa wasidhihirishe mbele ya watu kwamba hawajafunga. Hiyo ndio mustahabu. Wassalamu alaikum.